Ndugu wanahabari, zimeripotiwa baadhi ya taarifa ya makarani wa sensa kuibiwa vitendea kazi hasa vishkwambi. Imetokea maeneo ambayo yameripotiwa pia na vyombo vya habari Arusha na Katavi. Si jeshi la polisi tunasema kwamba waliohusika na wizi huo tunaendelea kwa nguvu zote kuwatafuta na kuhakikisha kwamba wanapatikana na kufikishwa mahakamani. Na nitoe wito kwa wananchi, kwa yeyote yule ambaye amehusika katika matukio hayo, kwa usalama wake arejeshe hivyo vifaa, la sivyo mkono wa sheria utamfuata popote pale alipo. Lakini pia nitoe wito, kuna baadhi ya watu huwa wanapokea mali za wizi, hususani vifaa hivyo vya kielektroniki, hasa wanaojiita mafundi simu, huwa mara nyingi ndio wanapokea vifaa kama hivyo. Sasa kama unataka kuendelea kuwa na uhuru wako wa kutokuenda magereza, basi virejeshe kama umepokea. Lakini la pili, nitoe wito kwa makarani wa sensa ambao wanaendelea na zoezi hilo muhimu sana kwa taifa letu, wawe makini na vifaa hivi, kwa sababu katika uchunguzi wetu tumeona kwamba baadhi yao imefikia hatua hiyo kutokana na uzembe ambao wangeweza wakaepuka. Sehemu wanazoweka vifaa vyao wanaweka sehemu ambayo pia ni hatari kwa vifaa hivyo. Kwa hiyo nitoe wito, yale mafunzo waliopewa, yale maelekezo ya kiusalama waliopewa, waendelee kuyazingatia ili wao wawe salama, lakini pia vifaa vya serikali na kumbukumbu ambazo zimeshaingizwa katika vifaa hivyo ziweze kuendelea kuwa salama. Sisi jeshi la polisi kila mahali tutaendelea kuimarisha doria, kufuatilia, na kama kuna mtu yoyote mwenye taarifa za watu kama hao wanaopanga kufanya hivyo, kuiba vifaa kama hivyo, basi watoe taarifa kwetu. Lakini pia ningependa kusisitiza kwamba bado hali ya ulinzi na usalama wakati tunaendelea na zoezi letu la sensa ni shwari. Imetokea tu hizo dosari ambazo nimezitaja ambazo tunazifanyia kazi kwa nguvu kubwa. Asante sana kwa kunisikiliza.